Bana sasa hivi bana ngumi sasa hivi imekuwa juu sana Mandonga. Tumeona kuna baadhi ya wasanii mkali wenu wameingia kwenye ngumi. Unaonaje kiwango chake sasa hivi kina grow up au aendelee kuchekesha?
Yani Mkali kwanza sio bondia, Mkali ni comedian. Lakini yeye yule aliingia kwenye mchezo wa boxing yani baada ya kunifuatilia sana mimi. Mimi ndio nilomshawishi kuingia katika mchezo wa ngumi. Sijamshawishi kwa maneno, nilimshawishi kwa vitendo. Kwa sababu aliona fight za Mandonga, vituko vya Mandonga, dakika mwisho naye akawa anatamani. Mimi kwa Dar es Salaam hapa kwa Mkali nilikuwa sipajui. Lakini siku hiyo alinifuata Mkali. Hapa Dar es Salaam nilivyoingia toka nipigia simu, bwana bro ukifika Dar nisichue mndo ndugu yako bwana hivi na hivi. Kweli nilivyoingia Dar es Salaam akanipigia simu, nikaenda naye mpaka kwake. Mimi nimefika kwake kwa Mkali anaishi Goba kule. Ya, tulifika nyumbani kwake na nikawa namfundisha ngumi. Kwa hiyo nikamwambia bwana piga jebu hapa, piga right hapa, piga mbakati hapa, cross huku, left huku huku. Kwa hiyo sasa Mkali akasema bwana bro kama ni hivi bwana, mbona bro hivi mnafanyaga ngumi rahisi bro namna hii? Basi na mimi nitakuwa naviendeleza hivi vitu. Kweli pambano la kwanza la Mkali alipiganaga na bondia ambayo mimi nilikuwa sipo, nilikuwa na fight yangu Kenya. Sasa kurudi hapa nikasikia Mkali tena na fight na Mlela.
Alipigana kwa mzungu.
Acha na kwa mzungu.
Ilikuwa fight yake ya kwanza ile.
Nielewe basi.
Fanyika Fair Heroes.
Mimi nikawa sipo, nilikuwa sipo hiyo. Hiyo ya Heroes nilikuwa sipo, nilikuwa na fight yangu mimi Kenya, nilienda kupigana Nairobi. Nilipigana na mtu kutoka Uganda, Kenneth Lukamuzi. Ya, kwa sababu Kenya nimepigana mara tatu. Sasa baada ya hapo nikasikia bwana dogo anakuja kucheza tena na huyu mtu ambaye anaitwa Mlela, Yusufu Mlela. Nikamwambia Mkali, mdogo wangu mimi nitakuja nyumbani. Kweli nilikuja, nilipoteza muda wangu kama wiki mbili hivi, nilienda kukaa kwake pale. Nikawa namtrain mdogo wangu, nikawa nampa morali, asubuhi tunafanya wote mazoezi, tunakimbia, tupiga push up, shadow box wote nini. Na mpaka siku ya fight yake mimi nilienda nimpandishe kwa ulingo. Na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, dogo alishinda ile fight. Kwa sababu Mlela chanzo cha kung'ang'ania zaidi kwa Mkali mpaka nikasema niache niue shughuli zangu zote niwe kwa Mkali, kwa sababu Mlela alianza kutamba na maneno mengine mpaka akawa anaongelea mimi. Ushaelewa? Hawa Mandonga bondia gani, si bondia ya mchongo, sio nini hivi na hivi. Ushaelewa? Sasa siku hiyo na yeye alivyoingia kwenye mchezo wa tasnia ya ngumi, nilimwambia Mlela, leo utajua umuhimu wa Mandonga au utajua ujinga wa Mandonga uko wapi. Leo utakutana na Mkali wenu na atakupa discipline, lazima akupige tu kivyovyote vile. Kweli huku na kule Mkali alianguka kwenye fight kwa papara yake, lakini mwisho wa siku Mkali alimpiga bomba yule bwana alikaa chini. Sasa Mlela ndo akawa ameelewa kama muziki wa Mandonga sio wa kufuatilia.
Wewe unavyomuona Mlela yule ni bondia?
Mlela ni comedian kama Mkali wao, lakini simuona Mlela alivyopigwa na Mkali akapotea moja kwa moja, hataki tena ngumi. Lakini Mkali naona dogo anakuwa bado ana morality, anafuata ngumi. Kama juzi kapigana tena hapa Masaki, namshukuru Mwenyezi Mungu ameshinda.
Kwa hiyo tutegemee kwa jinsi ambavyo unavyoona mabondia tutapata mabondia wengi sana kutoka kwenye tasnia tofauti tofauti, si ndio?
Yani kupata mabondia watapatikana wengi zaidi. Kwa sababu kama ulivyoona tasnia ya mchezo wa ngumi katika Tanzania na nje ya Tanzania. Na mimi nimekuwa ni kiungo mmoja mkali sana ambao nimeamsha sana tasnia ya ngumi. Yaani ngumi ilikuwa ni vita, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, niligeuza ngumi sio vita tena. Yaani kwa sababu bondia wa mtaa huu wa nyuma na mtaa huo walikuwa wananuniana mpaka wakaenda kupigana, wakishuka wananuniana. Ukati pale wakipigana wakimaliza wanakumbatiana. Sasa ile kukumbatiana ina maana gani yani? Ina maana ule mchezo ni wa fair play. Kama ni wa fair play, sasa kwa nini mnashuka chini chuki inaendelea? Kwa hiyo tulifanya katika tasnia ya mchezo wa ngumi chuki ipungue. Kwa hiyo mabondia wengi Tanzania wengi walifuata kama style anayoifanya Mandonga. Mandonga ukimpiga kama amepiga na kupiga amekupiga tu. Yeah.
Na vipi sasa kwa upande kwa Mandonga? Mandonga akiwa na hasira zake mtaani ana maintain vipi zile hasira zake? Na wewe kuna namna ambavyo pia hata majirani zako kule kwako wao wanakukwaza kule Morogoro?
Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Toka niingie kwenye tasnia ya ngumi, mtu kunikwaza inakuwa kazi ngumu sana, kwa sababu Mungu amenipa kipaji kikubwa sana. Yaani kama mtu atakuja na maneno yake, naweza mimi nikaongea maneno mawili akawa amemtosha kwake. Yaani wala hana shida na wewe Mandonga. Kama mtu atataka ugomvi, kwanza jinsi anavyomuona staili ya Mandonga tu, nadhani ugomvi anakuwa hana shida na wewe Mandonga. Alafu pia ukiangalia Mandonga jinsi anavyoishi na majirani zake, anavyoishi nao mtaani ni mtu ambao tofauti kabisa watu wanavyomzania.
Watu wanavyozania Mandonga, mikwala yake, maneno yake, jinsi anavyojikunja kunja sura, sio na nini, anavyopigana ulingoni, kama atakuwa ni mtu mkorofi kupitiliza. Kumbe ni vitu ambavyo hapana. Wanasema baada ya kazi kuna maisha. Na maisha unayapataje? Unayapata kwa watu ambao waliokuwa pembeni, wanakusupport wewe kwenye mambo yako, wanaokushabikia, kwa sababu huwezi kuwa Mandonga bila watu. Kwa hiyo watu wamesababisha uitwe Mandonga. Inakuwaje unawauzi watu tena? Wewe inabidi uyapokee maneno yao. Kuna mwingine atakwambia huna lolote, mwingine atakwambia hujui kupigana, na ndo uweze kuwajibu kwa uwepesi. Kama mimi siwezi kupigana, unamwambia ni vizuri zaidi. Kuna mabondia wengi Tanzania wanaopigana kuliko Mandonga. Kuna mabondia walioshinda KO, historia ya mapambano hajawahi kupigwa mpaka hivi leo. Lakini ukitaka kumuongelea bila kumtaja Mandonga, huwezi kumuongelea wewe bondia. Kwa sababu Mandonga peke yake icon yake imekuja kipeke yake. Kama ukimpiga, kama amekupiga na kupiga amekupiga, Mandonga hajawahi kununa. Na bondia pekee aliyokuja na ngumi zake na majina. Leo kuna ngumi ndio ige ngumi inakata kona, ukienda dukani kununua vocha na kufuata. Kuna ngumi inaitwa Sugunyo. Hiyo Sugunyo wengi hawajui mpaka kesho Sugunyo ni kitu gani. Leo ndo nawaambia Watanzania wote wasikie hii ngumi Sugunyo ilizaliwa Ukraine katika mlipuko wa mabomu. Yaani msuguano wa mabomu katikati ndio imezaliwa Sugunyo. Kwa hiyo wengi wanatafakari, huyu Mandonga mbona majina ya ngumi hayaishi kwake? Kwa nini anatoa majina ya ngumi? Kwamba ngumi ni mchezo, ushasema ni mchezo. Mchezo wote hauna chuki. Kwa sababu sio vita. Wangesema ngumi vita, basi chuki inazaliwa. Lakini sio vita, ni mchezo. Kwa hiyo kama ni mchezo, mimi na wewe tuwe pamoja, baada ya kuisha mchezo tuendelee na maisha yetu. Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba bondia yoyote ambaye analeta chuki mpaka barabarani ni ile ni ujanja au ushamba.
Huyo sio bondia. Huo sio bondia kwa sababu huo mfano wake unakuwa hauwezi kuigwa. Kwa sababu yeye anaishi ndani ya chuki, anaanza kuweka majigambo, kujiona yeye ndo Mungu mtu, wakati kuna watu. Ina maana sio bondia na sio mtiifu. Bondia yoyote mwalimu wake anamfundisha ngumi, cha kwanza anamfundisha nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu, naamini mchezo utakuwa umeuweza.
Unalizungumziaje sakata la Hassan Mwakinyo? Alichofanya ni sawa?
Unajua unasema huyo sakata la Hassan Mwakinyo sijui. Mimi najua huyo bondia wa mchongo, ni bondia wa mcheza baikoko. Kwa hiyo ni mtu sio wa kumjadili sana kwa sababu tabia zake toka kitambo nadhani Watanzania wanajua. Kwa hiyo hana nafasi, ana tabia za ajabu ajabu, hana nafasi.
Tabia zipi hizo kwa mfano?
Yeah.
Kama ni mfano maybe
Amepigana lakini mapambano makubwa huko nje. Unasemaje?
Lakini kwa mimi Mandonga mtukazi, ukiniambia bondia amepigana mapambano mengi, wala sikukatalii, kwa sababu nikukatalia ndio chanzo cha kusema natafuta kushindana na wewe.
Unasema bondia tena mchongo.
Mimi na mabondia wangu ambao nawakubali kwenye taifa la Tanzania. Kwa mfano kama nikiongea Twaha Kiduku, Shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Namkubali Dullah Mbabe, sawa bwana. Msalamu wa Dar es Salaam, namkubali Selemani Kidunda, mtu mbadi, tuligombania jina. Yeye mtu mbadi na mimi mtu mbadi. Ile mwisho akakubali Mandonga ndo mtu mbadi, yeye anaitwa Jini Makata. Kwa hiyo akabadilisha jina. Namkubali Mfaume Mfaume, namkubali Gona Bucha, namkubali Ismail Gere tano. Yaani mabondia wengi na wakubali wenye nidhamu katika taifa la Tanzania.
Kwa hiyo Mwakinyo mkubali.
Mwakinyo ni nani kwanza? Mimi siwezi kumuongelea mtu kama Mwakinyo.
bondia ambaye alipeperusha bendera vizuri Uingereza kwa Tanzania pia.
Bondia.
Hamna, hatuna bondia aliyewahi kupeperusha bendera ya Uingereza. Ni bondia sasa tunajua huyo bondia alisingizia viatu vimembana tu, hajawahi kuletea taifa hili heshima yake wala nini.
Sasa ukizungumza sasa kama raia wa kawaida kule Morogoro unaishi na watu vizuri, tukio la kijana maybe kujeruhiwa na mbwa na nini, kwako wewe unalichukuliaje?
Mimi nasema siku zote wanasema hivi, yaani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Alafu jaribu kuangalia wakati wako. Sasa mimi nikimuongelea mtu kama huyo, nadhani yeye anakuwa star kuliko mimi. Mimi nimeshakuwa mkubwa, siwezi kumuongelea yeye. Mimi kuna watu nafaa kuwaongelea.
Pengine kwa jina lako ukipresent nafasi ya mabondia, ukimpa pole kijana anaweza akapata faraja hapa akisikia.
Yaani kama kuna kijana amepata matatizo, Mwenyezi Mungu amsaidie, amuongezee uhai, amwepushie mitihani hiyo. Na ndugu zake Mungu awashushe hasira, wamhudumie ndugu yao, maisha yaendelee. Lakini from nowhere kwamba mimi kama mimi kuongelea mtu ambaye hayuko katika ufahamu wangu, nitakuwa nimejikosea sana kwenye taifa la Tanzania.
Ina maana Mwakinyo yupo katika ufahamu wako.
Yaani siwezi kumuongelea, ni mtu ambaye hayuko katika ufahamu wangu.
Kwa hiyo jina hata kulitamka Hassan Mwakinyo huwezi.
Mimi ni ngumu sana, ni ngumu sana. Labda ningetamka majina kama Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi, hivyo tu.
Ulijui hili jina.
Yaani unaponitajia majina ya ajabu unanichanganya, kwa sababu kuna kama hapa nilipo labda niongelee Kimomo Motors, kwa maana ni kampuni yangu, ni ofisi yangu, inaonelea, inaweza kunisaidia Mandonga. Hata kama napata tatizo, inasema ofisi yangu inanisaidia. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ile ni amekosea sana.
Mimi naweza kuongelea watu wengi sana kama Tanzania hapa kuna Lobby One Farmers anaotibu afya za watu. Ni mtu ambaye anaweza kumuongelea mtu kama huyo. Lakini from nowhere kwamba kuchokoza vitu vingine sio viweza, inabidi nibaki hivyo hivyo tu katika ujinga wangu.
Swali lako inaweza kuleta utata pa kuchokoza vitu vingine ambavyo usivyoviweza.
Ya.
Kivipi anavyoweza kivipi?
Mwanadamu umeumbwa katika dunia uishi na Mwenyezi Mungu. Mungu atumuone. Lakini kuna mipaka ya kumheshimu binadamu mwenzio na kuna mipaka ya kudharau binadamu mwenzio. Kwa hiyo mipaka hiyo yote mimi siwezi kuivuka. Sana sana mpaka mkubwa nitautumia wa kuvuka kirahisi kuheshimu watu.
Okay.
Hivyo.
Sawa, pengine yote yameisha na kufuata Mwakinyo bana brother, nimekosa, nataka msaada wako kama mdogo wako, ni unishauri maybe. Milango iko wazi sawa, kutaka ushauri kutoka kwako tu.
Mimi yani napopata mtihani kwa waandishi wa habari, yani hapo inakuwa mtihani mkubwa sana. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yani kuwataja watu ninaowapenda, nikaanza kuongelea watu siowapenda. Siwapendi kitambo, ni muda mrefu, muda mrefu yani.
Ako umpendi yani.
Sio leo wala jana wala juzi. Kwa hiyo nikiongelea leo ni kosa kubwa sana kutaja jina la mtu ambao mtu umpendi, unamtajaje jina?
Mpendi muda mrefu.
Bora muache tuna wakati wake. Wanasema ya nini malumbano, ya nini maneno. Najiweka pembeni, naepusha msongamano. Yaani bora nitulie. Karim Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi.
Au sio mtoto wa Mama Samia?
Ya pamoja sana yani wanasema yani kama unavyosikia Iron Mike Tyson wa South Africa au Marekani. E bwana, Karim Mandonga ndio wa Tanzania. Yani Karim Mandonga ukisikia Iron Mike Tyson pacha wake ndio Karim Mandonga mtukazi, mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu.
Sasa Mandonga, mbona tattoo inafutika?
Hii tattoo haiwezi kufutika kamwe, haiwezi kufutika. Sana sana utapoona kama inafifia basi jue itangalishwa tena.
Kwa hiyo unaenda kama Mike Tyson.
Ya ndo pacha wangu yani, role model wangu katika mchezo wa ngumi, nilitoka kumpenda yeye, sio jana wala juzi. Yani nilianza kufuatilia toka mwaka 90. Ya.
Okay. Wanasema Mandonga sasa hivi ana ngumi mpya. Tuna ngumi mpya?
Mandonga hajawahi kuishiwa slogan kwa sababu kama ninavyokuambia yani, Mandonga hajawahi kuishia slogan kwa sababu Mandonga kila fight inayofuata anakuja na slogan mpya, anakuja na pambano linalotokea mbele, anakuja na ngumi mpya. Yaani ngumi za Mandonga zinazaliwa kama watu, unasikia kuna Juma, kuna Salehe, kuna Ramadhani, kuna Hamisi. Basi ndo ngumi za Mandonga zinavyotembea. Kuna Sugunyo, Ndoige, Pelesu Pelesu, Kimbunga, sawa bwana, Mlunga Mbunga, afu kija kukutana huku unakutana na ngumi kaniki. Yaani hiyo ngumi kaniki kaka, kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Ni ngumi hatari sana. Yaani kama hapa tunapoongea saizi tuko Kimomo Motors. Yaani hapa tuna ngumi Fire Tingisha. Yaani hiyo ngumi ni hatari kaka. Kama unaona wateja wetu leo, ngumi ya Fire Tingisha ndio inawalinda. Kila unakwenda kote, Fire Tingisha iko mgongoni inawalinda.
Ngumi fire tingisha ikoje hiyo?
Hiyo ngumi Fire Tingisha ni hatari kaka. Na hiyo gift inapatikana kwa Kimomo Motors peke yake. Yaani Tanzania nzima hiyo ngumi iko hapo ofisi yake. Na hiyo ngumi inalinda kwa wateja wake. Ila yeyote asiohusika na Kimomo Motors kasema anunui gari Kimomo Motors na hataki kununua gari. E bwana, usalama wako jiponye, uepuke ili ngumi hiyo isikufate. Inaitwa Fire Tingisha. Hiyo ngumi inapatikana Kimomo Motors. Nunua gari Kimomo Motors ili Fire Tingisha isikukute hiyo ngumi. Ni hatari sana kaka.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.